Msiogope.
Amini tu.
Mimi ni kwa majina naitwa Julius James Nyamugongo au Makakana. Makakana.
Makakana. Ndio.
Mimi nimeugua ndani ya miaka 8
Ndio.
na nilikuwa sielewi sina pa kushika wala sielewi nitaenda wapi.
Aha. Miaka 8 unaugua.
Hatimaye mama akanipeleka nyumbani kutoka machimboni.
Ndio.
Mimi nilikuwa nachimba madini.
Aha.
Mama alipoamua kunipeleka nyumbani nikiwa mahututi sana, pale nyumbani nilifika yakanishinda.
Ndio.
Make bado niko gizani, bado naangalia, bado niko hai. Nikakuta nafahamu mpaka sehemu nitakayozikwa.
Ukiwa umekaa uko hai,
Niko hai.
lakini unaona mpaka utakapozikwa.
Wa nyumbani pale wanajadili watakaponizika.
Aha. Na unawasikia.
Nikiwa pembe nawasikia, niliwasikia siku moja, nani bwana mdogo aliniambia siku moja.
Ulikuwa unawasikia kwamba wanajadili utakapokuzikwa.
Akaniambia hapa ulipokuwa haupo, huko huko ndani umelala. Tulikuwa tunajadili hapa mdogo wetu, mdogo wangu yani sasa wanayenifuata. Alituita hapa na mke wake tujadili sehemu ya kukuweka utakapokuwa
Umekufa.
umekufa.
Ai.
Sasa mimi nikaona nikishtuka na ule usemi wake atanishangaa kwamba ina maana alikuwa hajui huyu. Mimi nikampeleka taratibu, nikasema huyo bwana mdogo ana sababu mwanamke aliondoka mpaka wa leo. Aliondoka pale nyumbani. Siku tunaondoka pale na mama kwenda nyumbani, akasema nashughulika na vitu vidogo, nikusanye kusanye hela yangu nitawakuta nyumbani kule. Siku hiyo hiyo yeye tunafika kwenye basi, yeye anakusanya vyake mule ndani, anaondoka.
Anaondoka.
Anasema mimi ni wakufa, naenda kufa tu. Sasa nikashindwa kuelewa mpaka baadaye ndio tukaagiza mtu akaniletea ile vile vitu vyangu vya tulivyokuwa tumeacha pale.
Ndio kauza godoro ili uje pale.
Nikaacha, nikauza godoro, nikapanda gari. Siku hiyo nafika kama leo, kesho kutwa unafika pale Geita.
Kwa hiyo ulinisubiri pale.
Mimi nilikaa pale pale nikakusubiri. Tupo na yule mdogo wangu aliyeniambia kwamba tulikuwa tunajadili kwamba tukuzike wapi.
Wakuzike wapi? Aha.
Pale mkutanoni sikujua sasa sikujua vizuri vitu vinavyofanyika. Kuandika maombi, kuchukua udongo. Mimi nilifika nikachukua ni mafuta tu. Mafuta ndiyo yamenani. Ulipokuja ukasema wale wanaoumwa, ndio tukajitokeza pale mbele. Ukauna unarusha maji.
Maji ya upako.
Unasema ni yakikugundukia tu au umepona. Ndio ukawa unarusha maji. Pale unarusha maji tu nikajisikia afadhali.
Aha.
Nikajisikia na afadhali kabisa, naweza nikatembea.
Pigia Yesu makofi. Aha. Brother, tembea, tembea tukuone hapa mbele.
Sasa hivi natembea kabisa. Natembea hata kukimbia nakimbia.
Unakimbia. Sasa kuna watu wanakuangalia kule kwenu, si ndio? Kwenye TV, kwenye kahawa pale, si wanaangalia?
Wanaoniona sasa pale wanashangaa.
Wanaokuona.
Huyu mtu kweli ni Mwamposa. Mpaka amefika na hapo. Ni Mwamposa huyu.
Waambie nimefika. Waangalie hapo, wanakuangalia.
Nimefika mimi, niko hapa. Nimefika.
Yes.
Bado muandae ya kunijibu. Nakuja na.
Amen. Waanda. Utukufu kwa Mungu aliyekuponya katika jina la Yesu. Giza limeondoka kwenye hii familia. Amen. Ubarikiwe sana.
Amen.
Haya. Barikiwe mama. Amen. Kutoka Geita.